Mi nimekuwa mtumaji wa bangi na sigara na bangi na pombe since class 4.
Class 4.
Yeah.
Class 4 shule.
Yeah. Kwa shule nilikuwa natumia hata nikiwa shule.
Pombe na bangi.
Yeah. Alafu kufika class 4, niliacha shule nikiwa class 7, nikaoa. Alafu since nilioa, yeah, nikaoa.
Class 7 ukaoa. Kwani kuku zinaona?
Hapana. Sasa after nilioa nikaoa.
Ukaoa ama ukaolewa?
Sasa kuoa juu sasa wakati kukuwa na bibi.
Kuoa ni kumaanisha nini? Hapana. Kuoa ni kupeleka mali kwa mke.
Lakini
Ukupeleka wewe ni kuchukua tu.
nilichukua.
Tumia lugha ya kuchukua, si kuoa.
Sasa wakati bado tuliachana.
Sasa una watoto?
Sasa nishaoa karibu mwenye niko naye sasa ni wa 7.
Haui. Guy, wenye kukatewa mtakatewa kweli. Sasa bibi wa saba. Saizi unakaa wapi?
Nakaa Kiganjo. Tulitoka Migori na bibi yangu wakati
Bibi yako
tulisikia kuna sister yangu aliniambia eti kuna mhubiri anaweza nipeleka kwake. Sasa ndio nikaamua nikaambia bibi yangu twende juu sasa hata tukiishi naye kwa nyumba kuna wakati tu ako hapa.
Bibi yuko hapa? Yuko bibi kuja. Yuko wapi?
Ndio ule pale nyuma.
Simwite babe. Simwite babe.
Babe kuja.
Sasa unajua what you have to know is mke ni msaidizi. Sawa? Na huyu akiwa peke yake kuna mambo hawezi. Na wewe vile vile hauwezi. Kuna vitu zinatoka kwa kina mke, zingine kwa kina mwanaume. Sasa utamsaidia huyu sababu sogea hapa kijana. Mmetoka sasa wawili wapi? Mlikuja maombi
Tunatoka Kiganjo.
Kiganjo.
Mm.
Who are you? Who are you? Touch, kimbia, kimbia na mizigo, kimbia, kimbia, tokeni hapo, toka, simutoke, toka, toka. Oh my God, kimbia na mizigo, kimbia na mizigo, kimbia ukitana, itana, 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 itana haraka, itana, itana bangi. Who are you?
Mandela.
Mama Mandela, we ni nani?
Mandela. Mandela.
Mama Mandela, ulichukua nini yake? Ulichukua nini?
Tafuta bangi.
Bangi. Ulimpatia?
Tuliwa mamake. Tuliwa mamake.
Ulipea mama yake?
Tuliua. Tuliua.
Mliua mama yake? Amekufa. Au mkamuua? Mawe nani? Mliua mama na nini?
Madawa.
Dawa.
Usiku.
Usiku. Akakufa. Akafa. Huyu mnamtumia afanye nini? Afanye nini?
Alivunjika mguu.
Avunjike mguu. Huyu. Na nini ingine? Na nini ingine? Hawezi oa. Hawezi oa. Hawezi oa. Wewe ni nani? How many are you?
Tuko 3.
3. Mnapeana bangi na pombe. Yeah. Hawataoa. Yeah.
Hata familia yao yote.
Yote. Hawaoi.
Hawaoi.
Haya. Okay. Ulikufa ama uko hai?
Uko hai.
Ulikufa? Uko hai? Yeah. Haya, chukua mizigo yako kwa jina la Yesu. Enda kuzimu. Kimbia uende. 2 3. Kuja. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niokoe.
Niokoe.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Nataka Yesu.
Nataka Yesu.
Baba msamehe, umweke uhuru. Lala. Ndugu zako hawajaoa?
Bibi ndugu yangu mkubwa ndiye ako na bibi, mkubwa mwenye anafuata mimi ndio yeye pia alianza kuoa tu kama mimi.
Mguu ina nini?
Mguu nilipata ajali 2021. Alafu mimi nilikuwa naendesha pikipiki Migori. Sasa 2021 nilipata.
Naitwa nani huyo mtu? Mama Dela ni nani?
Mama Mandela ni jirani yetu. Huko penye tulikuwa tumenunua shamba Migori, huyo ni Mama Mandela ni jirani yetu.
Mama yako yuko wapi?
Mamangu alikufa. After alikufa 2017, alafu kufika 2019 Sasa hiyo familia hiyo kina Mandela wakatunyang'anya shamba wakatufukuza. Sasa hii tunaishi rentals huko Migori. Sasa vile niliongeanga na sister yangu juu alikuwa huko Nairobi, nikaongea na yeye nikamuelezea juu 2021 nilipata ajali ya mguu, bado inaniuma hadi sasa hii. Mvua ikinyesha na huko nyumbani ile radi mguu inaniuma hadi kuna wakati sasa siwezi tembea. Alafu 2022 pia nikapata ajali ya mkono pia, ya mikono.
Na hii pombe unapeana usiku vipi?
Pombe.
Na bangi.
Kuna huu rafiki yangu, kuna best yangu, kuna tulikuwa tunapenda kukaa naye sana.
Then
Sasa hata tukiwa shule tulikuwa tunapenda kukaa naye. Sasa kuna siku akaniambia twende tutembee, ilikuwa usiku, akaniambia twende tutembee na yeye. So kwenda kutembea, alikuwa ameniambia kwanza tunaenda club. Sasa kufika mahali akaniambia sio club tunaenda, leo tunataka kwenda kukaa mahali. Tulienda msitu fulani tukakaa hapo.
kwa msitu.
Tukakaa hapo. So kukaa hapo akaniambia ati unajua mamako kweli? Nikamwambia yeye sinamjua. Ako nyumbani? Nikamwambia yeye. Hiyo wakati mamangu alikuwa hajakufa bado alikuwa hai. Sasa akaanza kuniambia ati,
Okay, alikuigizaje huko?
akaniambia ati nikimtrust mamangu hatutakuwa na shida venye mama, juu mamangu ndiye alikuwa anatushughulikia. Sasa akaniambia sasa ndiye akaniambia mamako mwenye tu peke yake ndio, si ukitupia tu mamako peke yake ndio itakuwa sawa, na ukikataa utatoka hapa.
Ukamtrust. Umpe mama yako. Ukamwambiaje?
Mimi nilimwambia acha niende nifikirie.
Kutoka hapo mama akafa.
Kutoka hapo sasa mama tu akaanza kuwa tu mgonjwa kighafla, ndio akakufa.
Sasa kutoka hapo mnapeana bangi vipi? Watu wakunywe bangi hizo.
Sasa mimi huwa ananipea na transfer. Alikuwa ananipeanga na transfer na pikipiki.
Bangi. Na kufanya watu wakunywe hiyo bangi, unafanyaje?
Mimi alikuwa ananiambia, alikuwa ananipea na gunia napeleka mahali.
Free.
Ananipea tu nipeleke niache hapo.
Mnapea watu free.
Ananiambia tu nikifika hapo mimi niache tu hapo niende.
Vijana wakule. Unajua watakula lakini ni spiritual. Watafuta tu, akishavuta sasa hiyo ni roho. Ameichukua. Father, I speak healing. Mama alienda. Mami kuja. Unisaidie huyu brother. Semeni Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda.
Yesu mwana wa Mungu, nakupenda, niokoe, niweke huru.
Niokoe. Uniweke uhuru. Father, in the name of Jesus, nimepata wale vijana wako hapa, wasaidie. Hii nyumba yao isipatwe na matatizo kuanzia leo. Nimewabariki. Hakuna laana na hakuna uchawi. In Jesus' name. I want you to come tomorrow there. Sawa.